Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani jana imewatoa kimasomaso wa Tanzania wengi katika mchezo ambao uliwakutanisha baina yao na Harambee Stars. Hadi dakika 90 zinamalizika, matokeo yakiwa ni sare ya bila kufungana, na baada ya pale ikabidi changamoto ya mikwaju ya penalty ichukue hatamu, na ndipo ambapo Stars waliweza kuibuka na ushindi wa penalty 4-1. Lakini shujaa wa mchezo ule alikuwa ni Juma Kaseja Juma, moja kati ya magolikipa ambao unaweza kusema ni bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na wengi walikuwa kama wanabeza sana uwezo wa Juma Kaseja kwa hizi siku za karibuni, ukizingatia kwamba katika kikosi kile ambacho kiliwatoa Zamalek mwaka 2003 hakuna mchezaji yoyote ambaye mpaka sasa anaendelea kucheza mpira isipokuwa Juma Kaseja. Kwa miaka zaidi ya 15 bado Juma Kaseja anaendelea kuwa bora, na bila shaka unaweza kujiamini kabisa kusema kwamba ndo golikipa bora kabisa wa muda wote. Katika jicho la kawaida unaweza usione kuwa Kaseja ana utulivu wa hali ya juu sana pale akiwa langoni, lakini ukiangalia katika timu ile ya Taifa Stars kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwenye benchi la ufundi yupo Selemani Matola ambaye wamewahi kucheza pamoja, na mwisho wa siku unaweza ukaona pia kwamba jana baada ya mpira kumalizika alikuwa na hisia kali mpaka anamwaga machozi. Inawezekana labda maneno ya watu ambayo wamekuwa wakimtolea Juma Kaseja kwamba amechoka labda limuumiza, na mwisho wa siku akajikuta kwa passion ambayo aliyokuwa nayo akajikuta yanamuumiza, lakini mwisho wa siku anatoa machozi. Lakini ubora wa Juma Kaseja, watu wengi wanasema kuwa golikipa ni kama mvinyo, kadiri unavyozidi kukaa ndo unazidi kuwa bora, na ndivyo ambavyo inaonekana kabisa kwa Juma Kaseja kwamba the way ambavyo anazidi kuwa na umri mkubwa ndivyo anavyozidi kuwa bora. Na hapo jana baada ya matokeo, Juma Kaseja akasema lengo la Watanzania wote lilikuwa ni kufuzu hatua inayofuata. Tumefanikiwa kufuzu, sasa tuna furaha, lakini siku zote huwa anasema nchi yetu, taifa letu, tuendelee kuipigania nchi yetu ili na sisi tufike kule ambako wenzetu walipo. Juma Kaseja ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani ndiyo ambaye amekuwa gumzo baada ya matokeo ya hapo jana. Kwa upande wake rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, namzungumzia Wallace Karia, yeye amesema tuendelee kuwa kitu kimoja, tushikamane, tukifanya hivi tutaendelea kufanya vizuri, tujipange kwa mechi zinazokuja. Tuna mechi na Sudani, lakini pia kutakuwa na mechi dhidi ya Burundi. Sasa hivi tunaanza kutengeneza historia nzuri, tunaanza kushinda hata viwanja vya ugenini. Kwa hiyo unaweza ukaona matokeo haya yamekuwa ni bora sana, na bila shaka kila Mtanzania sasa anafurahia hiki ambacho kimetokea. Kupata ushindi ugenini si kitu kidogo, bila shaka tunatakiwa kujipongeza, lakini sasa iwe ni mwanzo mzuri wa mashindano mengine yanayokuja ili tuendelee kuwa na ubora huu na kupata matokeo ambayo bila shaka yatakuwa na furaha. Hii ni Sport Leo, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinawekwa mahali hapa.